Tunapanda tunaibiana mwanzo mwisho, sio
Mtoto wa mtaani anapokutanaga huwaga akiharibiki kitu. Bwana, leo kwenye hekaheka zangu pakuta mtaa na vumbi kama kawaida, nimekutana na mwanangu Mbwido. Oya baba, vipi? Kama kawa Oya baba, kwanza mimi nataka nijue designer wako kwanza, maana leo hizo dress code.
kama kawaida.
Oya, kwanza mamanzi ilikuwaje hiyo shangwe?
Kawaida tunajua kama hivi na kwa kawaida kwetu.
Ah, hiyo nakuwa umepania mkali wangu.
Hamna, kuna mtu anaitwa Gold Kings mnyama, yaani anahakikisha kwamba mdogo wangu leo ukitoka toka hivi, ukitoka hivi na kwa unyama, unajua.
Sasa kwenye show tu au hata uswahilini?
Majina yao kazi zetu kaka.
Ah, wewe mkali kweli mwanangu. Oya, sema nini? Mbona leo siku ya leo ni bonge moja la show. Wewe kama msanii unachukua muda gani kujiandaa? Kwa sababu kuna watu wengi, kuna fanbase wako aina yote, machizi, unajua mamanzi wakali, unajua wewe kama wewe unachukua muda gani kuandaa show yako?
Mimi kwanza mwanangu nabadilika muda wowote, yaani inategemea na watu jinsi ninavyowakuta, yani the way wanavyotaka mimi ndo ninavyoenda. Mimi naweza nikatoka labda nikapanga, nikianza nianze na playlist, lakini nikija naona kwa hii playlist nimeianza hapa nilipanga haiendani na hapa sasa hivi, hapa nataka niamke vibe tu vibe mwanzo mwisho. Kwa hivyo mimi nabadilika muda wote. Kwa hiyo mashabiki zangu yani wao wategemee kitu chochote kutoka kwangu, kwa sababu mimi nakuwa nabadilika muda wowote yani kaka.
Kwenye hii show ya leo una ngoma kali tunajua. Ngoma gani kwanza ambalo umewaza leo ni basi unalo leo?
Kama nilivyokuambia before kwamba inawezekana nimepanga labda nianze kuimba labda sasampa, lakini nikipanda stejini mimi najua mashabiki kitu gani wanataka nianze nacho. Kwa hiyo nikwambia nitaanza na sasampa, lakini sio hivyo. Jinsi mashabiki wanapokuwa ndo nitapowaletea kitu ambacho nakitaka.
Hiki swala la muda inakuwaje? Maana kuna wasanii huku ambao wanakwambia ni kuna muda fulani siwezi kuimba.
Mbona mimi naweza nikasema kwamba asilimia nyingi sana ya wasanii ambao wanasema muda fulani labda siwezi kuimba, wengi wao wanakuwa labda hawana makubaliano mazuri na watu ambao wanaandaa show. Lakini mbona kama mimi Mbwido nimefika hapa, kama nilivyofika niliwasiliana tu na mtu ambaye alinifanya nifike hapa, kaka, nimefika. Ina maana ataniambia ratiba yangu ni saa ngapi? Ina maana ratiba yangu aliniambia saa 10, mimi nitakuwa niimbe saa 10. Endapo ikifika saa 10 mimi siwezi kuimba.
Kitu gani kikitokea yani upigi tena show hata iwe studio, kikitokea wewe tena session hakuna hiyo siku?
Kitu ambacho kikitokea siwezi kuendelea na show, maybe labda tuchukulie labda nimeitwa labda kwenye show na mtu alafu imetokea labda makubaliano, tulikubaliana labda pesa kadhaa, alafu haikuwa hiyo ambayo amenipatia, siwezi kuimba.
Okay. Unawaambia nini mashabiki zako, kwa sababu kila siku unaachia beng na mabenga anaenda. Sasa ukimya huwa muda mfupi tu, unajua mashabiki watu wakupenda vitu hatari. Haya, wape ukali.
Mimi kwanza mashabiki zangu kitu ambacho napenda kuambia wasiweze kunisupport, sababu support yao imekuwa kubwa sana kwangu. Kwa hiyo naona tu jinsi ninavyokuwa na perform jinsi watu wanakuwa wanafurahia sana, yaani ndio nikitaja jina tu watu wanashangilia. Kwa hiyo wasiweze wanaonisupport, mimi ni mdogo wao, kaka yao, ndugu yao, rafiki yao. Kwa hiyo wasiache kunisupport. Yaani hicho kitu ambacho kikubwa naomba kutoka kwao, yaani wao wasiache kunisupport mimi, sababu support yao ndio nahitaji. Na kama nimeachia nyimbo walipata hela ili mimi nimeachia alipata hela mimi na sina vitu kama ya 9 ya 10 inavaa vizuri, audio sasa hivi na tafuta 60, yaani nimepokea vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nahitaji kwa mashabiki zangu, waendelee kunisupport.
Ongea na mashabiki zako.
Niongee nao.
Tunapanda tunaibiana mwanzo mwisho, sio?
Oya, tunapanda tunaibiana na hakiharibiki kitu. Na hii ni Singeli TV, Chubana TV. Oya, wakali mkali huyu hapa, utasema nini kibaba kamana Yasobaisa kwa wanangu wa way back, wanajua kile tunafanya na hatujamaliza.
Zurura sana kunitafuta hautonipata wangu, wachana na wewe sitakurupuka, ndo mwamuzi wangu. We kumbe kwangu alipata hela. Ni bwana, inaitwa Mbwido hapa, ukipenda nini Saidi Kidi opo kijana mtoto wa Swahilini. Nasikiliza Singeli TV, sauti ya mtaa. Wewe aga.
Singeli TV, sauti ya mtaa.